Amina.
Amina.
Lazima ujue siri zilizobebwa na mwezi wa kwanza, ili unapoingia kwenye maombi, kama umeubeba huo mwezi wa kwanza kama limbuko, tembea kama limbuko.
Amen.
Kama umebeba kama mlango, tembea kama mlango.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Lakini mwezi wa kwanza ni mwezi ambao, ngoja niwaambie kitu. Amen. Leo ni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Amen. Na ni Jumapili ya kwanza ndani ya mwaka huu mpya. Amina. Sema amen. Huu mwezi wa kwanza ni sadaka. Mwezi wa kwanza ni limbuko.
Amen.
Mwezi wa kwanza ni toleo la Mungu.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wewe utaangalia, ninamtolea nini Mungu mwezi huu wa kwanza? Je, utamtolea kwa kufunga? Utamtolea kwa kufanya nini? Anasema chochote kilicho cha kwanza kitakuwa cha kwangu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Mwezi wa kwanza ni mlango kwa mwaka. Mwezi wa kwanza ni nini? Ni mlango.
Mlango.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Ama mwezi wa kwanza ni limbuko la miezi 11 iliyobaki. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Sema amina yenye kishindo.
Amina.
Kwa hiyo unapoona umepata fursa na neema mwezi wa kwanza, lazima ujue siri zilizobebwa na mwezi wa kwanza.
Wa kwanza. Amina.
Halo?
Amen.
Amina.
Amina.
Lazima ujue siri zilizobebwa na mwezi wa kwanza, ili unapoingia kwenye maombi, kama umeubeba huo mwezi wa kwanza kama limbuko, tembea kama limbuko.
Amen.
Kama umebeba kama mlango, tembea kama mlango.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Lakini mwezi wa kwanza ni mwezi ambao Mungu anatengeneza vitu vitakavyojidhihirisha
Amen.
mwaka huu.
Amina.
Si kama naongea na watu wanaonisikia.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Leo tutatembea na neema ambayo imebebwa na mwezi wa kwanza, na hii neema itakuwa ni neema Jesus ya neno.
Amen. Amina.
Jesus. Neema ya nini?
Ya neno.
Neema ya nini? Ya neno. Mwanadamu ili apate kupokea matokeo katika ulimwengu wa damu na nyama, ni lazima kuwepo na neno.
Amina.
Aidha neno kutoka kwa Mungu au neno kutoka kwa nani? Kutoka kwa shetani. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Halo?
Amina.
Ni mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Ni mwezi wa ngapi?
Wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Amen.
Huu mwezi wa kwanza umebeba matamko.
Amina.
Mwezi wa kwanza umebeba neno ambalo litakusaidia kudhihirisha
Amen. Amina.
matokeo ya mwaka wako.
Amina.
Manake ni nini? Kama walitamka huu mwaka usifanikiwe, ni lazima awepo mwenye nguvu wa kutengua hilo neno na kuweka neno lingine.
Amina. Amen. Amina.
Maana pasipo neno hakikufanyika chochote.
Amen.
Halo?
Amina.
Manake mwanadamu ili afanikiwe, kitu cha kwanza inabidi apewe neno.
Amen.
Na hilo neno inabidi apewe neno kutoka kwa mwenye mamlaka.
Amina.
Halo?
Amen.
Mwenye mamlaka ndiye anayeweza kutamka neno na neno likatokea likaachilia udhihirisho katika ulimwengu wa damu na nyama.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sasa mwezi wa kwanza umebeba vingi, lakini Jumapili ya leo neno limebebwa kwa ajili ya maisha yako.
Amina.
Kitabu cha Luka sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 na ule mstari wa kwanza. Ninasoma kwa jina la Yesu. Ikawa makutano walipomsonga,
Ikawa makutano walipomsonga,
wakilisikiliza neno la Mungu,
wakisikiliza nini?
Neno la Mungu.
Ikawa wana wa hekaluni walipokuwa wameketi wakisikiliza neno la nani?
Amina. Amen. La Mungu.
Ehe.
Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Yeye alikuwa amesimama Ndiyo.
Akaona vyombo viwili
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka,
lakini katika hivyo vyombo wavuvi hawakuwepo,
wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja,
Akaingia katika chombo kimoja wapo,
ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
Yesu akamtaka Simoni Petro hicho chombo akipeleke wapi?
Mbali kidogo na pwani.
Mbali kidogo na pwani.
Akaketi.
Akaketi.
Akawafundisha makutano ila alichomboni.
Ndiyo.
Akawafundisha makutano alichomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni,
Akamwambia Simoni,
tweka mpaka kilindini.
Wewe Simoni, twende mpaka kilindini. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Wewe mama Kamgisha, twende Kariakoo.
Amina. Amina.
Jelewa. Wewe mama fulani, twende Tegeta kwa ndevu.
Amina.
Ukachukue matunda.
Amina.
Haujaelewa bado. Twende wapi? Feri, ukachukue samaki.
Amina.
Sio kama naongea na watu wanaonielewa.
Amen. Amina.
Yesu anaongea na wewe leo.
Amina.
Sikia, unatakiwa kupiga hatua.
Amen.
Kwa sababu neno utakalopokea leo linakupa udhihirisho wa matokeo ya kile utakachoenda kukifuata.
Amina.
Akamwambia Simoni Petro,
mkashushe nyavu zenu.
Nendeni mkashushe Wewe nenda katandike hiyo biashara yako.
nyavu zenu. Amina.
Ai.
Amina, amina.
Nenda kapeleke biashara yako.
Amina.
Kaitangaze biashara yako.
Amina.
Huu ni mwaka wako wewe.
Amen.
Haujaelewa?
Amina.
Yesu anaanza na wewe.
Amina.
Petro hayupo leo.
Amen.
Upo wewe leo.
Amina.
Anasema afanyaje?
Mkashushe nyavu zenu.
Nendeni mkafungue maduka yenu.
Mvue samaki.
Nendeni mkafungue vibanda vyenu.
Amina.
Nendeni mkalime mashamba yenu.
Amen.
Nendeni, nasema Hakuna atakayewazuia.
Amina.
Neno limeshasimama. Waliwazuia msiende. Yesu amesemaje? Nendeni, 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 nendeni.
Amina.
Hivi naongea watu wanaoelewa.
Amina.
Usiogope huo mtaa kwamba watu wanafanya biashara zitoki, wanafanya biashara zina matokeo. Wewe sikiliza neno la nani limekwambia nenda kafanya biashara kwenye huo mtaa.
Amen. Amina.
Halo.
Amina.
Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo.
Amen.
Na ukinyanyuka na hili neno, Walisema afanikiwa, hautakuwa na biashara, hata ukifungua haitaleta matokeo.
Amina.
Lakini hiyo ni sauti ya wachawi, hiyo ni sauti ya waganga. Ninaisikia sauti moja itokayo mbinguni, ni ya Yesu mwenyewe. Anasema nasi, anasema twende.
Amina.
Nami nakutuma.
Amina.
Unapoenda kwenye biashara yako, Yesu afanye muujiza.
Amina. Amina.
Yesu akutendee muujiza.
Amina.
Yesu akutendee muujiza.
Amina.
Utakaye kuja naye Jumapili hii, hakika Yesu hakuachi.
Amina.
Hakika Yesu haiachi biashara yako.
Amina.
Hakika Yesu haachi mtoto wako.
Amen.
Hakika Yesu hawezi kukuacha.
Amina.
Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Sema naenda. Sema naenda. Sema naenda. Sema naenda. Walionizuia mimi.
naenda sasa.
Amina.
Walionistopisha, mimi naenda sasa kwa jina
Amina. la Yesu Kristo. Amina.
Si kama naongea na watu wanaonielewa.
Amina.
Si kama naongea na watu wanaonielewa.
Amina.
Umezuiliwa, inatosha.
Amina.
Umestopishwa, inatosha.
Ndio. Amina.
Wanakuzuia usimtumikie Mungu, wanakuzuia usifanye kazi ya Mungu, wanakuzuia usitumike, wanazuia usianzishe hiyo biashara. Wapanguliwe, uende kwenye biashara yako, uende kwenye hatima yako, kwa jina la nani na kwa damu ya nani? Sema naenda, sema naenda, sema naenda, sema naenda. Kuna kiwango Yesu anakupeleka, kuna kiwango Yesu anakuinua, kuna kiwango biashara yako inaenda kuinuliwa kwa jina
la Yesu Kristo. Amina.
Hivi naongea na watu.
Amina.
Yesu anamuuliza Musa, una nini mkononi? Anasema nina fimbo.
Amina.
Nina nini?
Nina fimbo.
Sikia. Huu mwaka, unatakiwa uwe na kitu.
Amina, Amina.
Haijalishi ni kidogo, haijalishi ni kikubwa.
Amina.
Lakini Yesu akikufuata akakuuliza, kwa sababu anataka kufanyia muujiza.
Amina.
Na muujiza utokei kama huna kitu.
Kabisa.
Petro alikuwa na kitu.
Amina.
Wewe una nini? What do you have? Una nini? Hata kama ni karanga, inaenda kubadilishwa hiyo karanga.
Amina, amina.
Ikauzwe kimataifa.
Amina.
Ikauzwe kwenye masoko ya supermarket.
Amina. Amina.
Hivi kuna watu wanataka kwenda hapa.
Amina, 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 amina.
Nyanyuka mahali ulipo, sema naenda. Kwa imani sema naenda. Sijaona kama unaenda wewe. Sema Yesu amesema niende na mimi naenda.
Naenda. Amina.
Haleluya.
Amen.
Unahitaji nini? Unahitaji neno.
Amen.
Hebu tembea. Lakini kwenye ulimwengu wa roho uwe unaona unakoelekea. Jesus. Jesus. Naonesha duka la kioo.
Prophesy.
Naonesha duka la kioo. Na hili duka la kioo naonyeshwa collection. Ni duka ambalo litakuwa lina vioo, lina taa nyingi tu zinatosha.
Prophesy,
Za kutosha, za kutosha. Nyingi tu ndani kati ya mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi huu wa tano. Mwezi wa tano. Mwezi wa tano katikati hapa naliona hili duka.
Prophesy.
Katikati hapa naliona hili duka.
Prophesy.
Katikati hapa naliona ile duka. Yesu mguse mwenye hilo duka. Majira haya pokea hiyo neema yako. Pokea hiyo neema yako. Pokea hiyo neema yako. Pokea hiyo neema yako. Rabashakata rikandarabasha lekupa shikata. Jesus. Yes. Nenda, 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 nenda. Nenda, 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 nenda. Yesu anawapeleka mwenyewe kwenye hatima zenu, kwenye maduka yenu. Ili duka la kioo, ili duka la kioo, ili duka la kioo, ili duka la kioo. Ah, yakuyandaba, yekusaka, renda rabashikata. Jesus. Kuna kitu Yesu ananionyesha. Aliyekuwa ameshika nyota yako naona anapata ajali. Na hii ajali inampelekea kupoteza maisha. Na huyu ni mfalme Uzia kwenye maisha yako. Huyu ni mfalme Uzia kwenye maisha yako. Alikuwa amemiliki, ameshikilia nyota yako. Sasa nyota yako inaenda kung'aa. Jesus. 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 Jesus.
Yesu anakushika mkono. Yesu anakushika mkono. Anamwambia Petro, nenda. Na yeye anakuambia sasa, nenda Mama Mariamu, nenda. Wewe nenda. Nenda sasa. Nenda sasa. Watu wanapelekwa, watu wanapelekwa kwenye hatima zao kabla ya mwezi wa tano, kabla ya mwezi wa tano, kabla ya mwezi wa tano.